Unajua tumefika ile hali ambayo sisi kwetu hapa Kenya, news kwetu siku hizi,
Watu hata waangalie hizo vitu siku hizi.
Ruto kutoka kwenda nje to Kenyans is no longer news. News ni when will he be visiting us next? When will President Ruto visit Kenya? Sasa hiyo ndio news hapa Kenya. Hata wewe wacha nikuambie. Wewe siku hizi wewe Ruto akitoka kwenda nje unaonaga hiyo kama news?
Si news. In fact, wakati kuna mimi nikiona amekaa hapa nashtuka saa zingine pia. Nashindwa kwani
Lakini saa ile anarudi, you wonder when will he visit us next. Na akirudi anakuja kubadilisha nguo, ama maybe alikuwa amesahau kuongeza ka tax fulani, Alikuwa amesahau kuongeza ka tax fulani na ako France na amekumbuka, oh, kuna ka tax inafaa niongeze.
Yes, ja.
So anakimbia, anakuja anaongeza hako ka tax, anachukua nguo zingine zile chafu anawacha, anarudi airport, ameondoka.
Anaongeza alafu anarudi.
Si ametoka France sai? Ngoja tu uone kidogo utasikia Rais Ruto hayuko Kenya, ako mahali fulani. So it is no longer news. Na huyu rais ambaye tuko naye anaitwa Rais Ruto, zile safari ameenda nje zimezidi zile safari ambazo marais waliotangulia wanne walienda nje.
Yeah.
Rais Jomo Kenyatta, Moi, Mwai Kibaki, Uhuru. Zimezidi. Na kuna kuanga na kitu inaitwa return on investment.
Yeah.
Return on investment.
Yeah.
Inafaa hiyo safari kama imetugharimu, kama imetugharimu wacha tuseme 200 million, tuone matokeo.
ROI. Kuna 1.5 billion imekuja, tumetengeneza darasa fulani pale hospitali.
Lakini sasa hatuoni matokeo. Hata katika economy yetu hatuoni matokeo ya hizo safari zote.
Na saa zingine hata hiyo matokeo hata si hata kuiona kwa macho, unasikia tu hapo kwa mfuko yangu, unasikia mambo si magumu sana.
Unasikia ya? Ya, kama sasa Auditor General, ukiona kama ripoti za Auditor General anasema sijui in the last 3 or whatever months, nimesahau kidogo, rais ametumia 1 billion kwa safari za nje. Sikumbuki kama ni miezi 3 ama ngapi, lakini Auditor General anasema hivyo katika ripoti yake. Na hiyo 1 billion ni pesa mingi ambayo imagine 1 billion inaweza jenga madarasa ngapi kule Baringo, watoto watoke chini ya miti, modern classrooms.
Ya, pesa mingi sana. Hata kwa kuchimba tu maji hizi naona ni tunaweza chimba hata karibu karibu kila boma.
Yeah, so rais wetu anaishi kwa hewa na sisi tunamwombea mazuri. Hizi siku ambazo anabakisha siku 479, 479 days.
Naona umeweza keep track kabisa.
Kabisa kabisa. Si tuko na miezi 13, 13 months. 479 days today. Tomorrow it will be 478 days. Kwa sababu contract ya rais wetu inaisha August tarehe 10 saa 5:59 usiku. Kuanzia hapo anangoja kupeana, inakuanga hivyo.
Kuanzia hapo sasa ni kungoja kwa handover.
Kungoja kwa ndoo. So yeye ajipange vizuri akitaka kusafiri, kama kuna nchi moja ambaye amesahau na amekuwa akisikia na yuko na raha, hii ni wakati yake.
Yeah. Nicaragua kule Czech Republic kama.
Hii ni wakati yake. Afanye tu ile kitu naita, unajua rais wetu ile kitu anafanyanga sana ni kugoogle. Kugoogle conferences.
Oh, kwa hivyo tukitafuta search ya rais pale, search ame search kweli sana.
Unaona hapo kwa search, unajua kwa search Google hapo, ukitype hapo, hata ukitambia jamaa type uone conferences in the world, itakuletea several conferences. So you choose one. So rais wetu siku hizi anafanya hivyo. Na anaambianga tu watu wake, rais wetu anaambianga tu watu wake, hebu nitafutie conference moja. So wanatafuta, wanapata kuna kainchi kanaitwa Azerbaijan. Wewe umeisikia hiyo nchi? So umesikia juzi.
Nimesikia juzi.
So umesikia juzi Rais Ruto akienda sijui Azerbaijan. So na akifika huko anajipata yeye ndio rais huko kwa hiyo conference peke yake.
What?
Unaona? So Atafute hizo conference ya Google, aende mahali zinapatikana, aende. This is his time kufika August 2027.